Naona bango hapa limesema walimu wachache shule za msingi sekondari, shule sekondari hapa Ilagala. Serikali yenu inayoongozwa na Rais Magufuli imeboresha sekta ya elimu. Sekta ya elimu ni muhimu na tumetoa maagizo maalum. Kila mtoto wa Tanzania kuanzia miaka 5 aende shule. Aende shule ya msingi pale akaanze darasa la chekechea. Kama kuna shule ya msingi hapo, hakikisheni kunakuwa na darasa la chekechea. Na kama yuko afisa elimu wa kata, ahakikishe kila shule ya msingi kwenye kata hii inakuwa na darasa chumba kimoja cha chekechea, ili watoto wa miaka 5 wote waende shule. Na huu ni mwezi wa pili, mjiridhishe watoto wenu kwenye kijiji hiki na kata hii yote wanaandikishwa kwenda shule, wakaanza kusoma, kuandika na kuhesabu. Wazoee hiyo mpaka darasa la pili, darasa la tatu akiingia atakuwa na uwezo wa kusoma, kuandika na kuhesabu. Hiyo ni sheria. Yeyote ambaye hatampeleka mtoto shuleni, unamwacha mtoto anazagaa nyumbani, unamwacha mtoto anauza maandazi nyumbani, tutakufunga. Mmenielewa eh? Mmenielewa eh? Na hizi sheria ngumu hizi mzishangilie vile vile. Mmenielewa eh? Lazima upeleke watoto shule. Usipompeleka mtoto shule, hatua kali utachukuliwa. Huyo mtoto ni wako, lakini si wako, wa serikali. Lazima aende shule. Usipompeleka, ingawa ni wako, tutakuadhibu. Na adhabu yako wewe ni jela tu. Ili usiende jela, wewe mpeleke shule. Shule yenyewe tena, rais wetu amewaondolea michango mingi ya ovyo ovyo. Sasa hivi ulipi usajili, wewe ulipi ada. Kazi yako ni kumpa chai ya kutosha, uji wa kutosha, ale vizuri, avae vizuri, aende shule akasome. Shida yako nini? Serikali ya awamu ya 5, serikali mpya yenye majibu. Kwa nini unashindwa kumpeleka mtoto shule? Kila Mtanzania, kila mwana Ilagala miaka 5 shuleni. Ndugu wana Ilagala, huku shida yetu sisi, tabia mbaya mlio nayo ya mimba. Shida yetu sisi ni tabia mbaya mlio nayo ya mimba. Wanafunzi hawamalizi shule, mimba. Nataka niwaambie, serikali na sheria ngumu, na mnisikilize vizuri. Vijana mpo? Kae kimya, mnisikilize vizuri. Tukikukuta umemchukua mwanafunzi, umemuoa, umemchumbia, umempa mimba, wewe kifungo chako ni miaka 30 jela. Wanaoshangilia wengi wakina mama, vijana kimya, ndio hiyo habari, ndio hiyo habari, ndio hiyo. Wewe fanya mchezo. Mwanafunzi ni moto wa kuotea mbali. Mwache aende shule, arudi shule, usimguse. Na tumetengeneza adhabu, nitakuja kuitangaza siku nyingine. Wale wote wanaopenda kusalimia salimia wanafunzi wale, habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni, yaani tu usiku nzima wewe huyo huyo, habari za asubuhi, mchana, jioni, ole wako. Na tukikukuta umesimama kwenye kona isiyoeleweka na mwanafunzi, na wewe sisi na wewe. Kwa hiyo hiyo ndio shida mlio nayo nyie. Serikali hii imewekeza kwa mtoto wa kike. Tunataka tupate viongozi zaidi wa kike, na hiyo wilaya yenu imeanza kuonyesha matunda. Mkuu wa wilaya mwanamke, mbunge mwanamke, si ndio? Tuwatengeneze wakuu wa wilaya wengine, tuwatengeneze wabunge wengine. Mheshimiwa Mwilima anakwenda kustaafu huko mbele, nani atamrithi? Lazima tupate wabunge wanawake.